Mchizi baada ya kuona anasumbuliwa na binti wa kitajiri akamfuata muuza matunda na kumpiga kisi. Mchizi akasukuma bonge la Lomas, muuza matunda akabaki anashangaa, hii nini tena? Basi goma linaanza, mchizi akiwa kwenye mishe zake anarudi zake kijiweni, akaona mrembo mmoja wa kitajiri amepolwa mkoba, kisha jamaa akawa amekimbia. Kwa sababu mwanetu hii mitaani mwenyeji aliunga na mia na yule mwizi, kisha akachukua mkoba na kumletea mrembo. Kisha akamwambia binti wa kitajiri, inabidi uwe makini sana katika hii mitaa. Mrembo alishukuru sana kuona vitu vyake vyote viko sawa. Mchizi akamwambia, unajua sipendi kuona mtu anachukuliwa mali yake kizembezembe, ndio maana nimekusaidia. Mrembo akasema asante sana. Kisha mchizi akamwambia, kwa nini uko eneo hili? Ile eneo ni hatari sana. Mrembo akamwambia, gari langu limeniharibikia, na hata hivyo natakiwa niwahi kikao, sijui hata nitafanyaje. Mchizi akamwambia, mpigie fundi aje atengeneze, mimi nitakuwaisha ofisini. Mrembo akacheki usafiri wa mchizi, kisha akacheka sana ile kwa dharau, kwa sababu mchizi ni dereva kibajaji na hiyo ndo maisha yake anayopiga kila siku. Mchizi akamuuliza, mbona unacheka mrembo? Mchizi akamwambia, unaidharau ile bajaji, mbona iko poa tu, hata hivyo okay, ngoja nikuache. Ile mchizi anaondoka, mrembo akamuita akasema, subiri, mimi sijasema lolote, ngoja twende wote. Mchizi akamwambia, acha ujinga wewe, unaiangalia bajaji yangu kama vile unaangalia kitu cha ajabu. Lifunge gari lako kisha umpigie fundi wako aje alitengeneze. Sasa wakati usiku mchizi ile amelala, simu yake iliita, ile kupokea akaambiwa, hayo sasa mimi ni Angela. Mchizi akauliza, Angela yupi huyo? Ulinipakiza asubuhi kwenye kibajaji chako. Aha, sasa nimekupata. Vipi, umeshatengeneza gari lako? Mrembo akasema bado. Mchizi akamwambia, inabidi ufanye haraka kwa sababu yale maeneo ulipoacha gari lako sio salama kabisa. Mrembo, asante kwa kujali, ila naomba kesho asubuhi uje unichukue kunipeleka kazini. Sasa leo natembea na mzigo hapa tukao kuacha na funzo kwenye maisha yako, jina lake unaitwa. Basi kama unacheki movie hapa na hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe mmoja wa familia ya E7 Pass. Kwa issue zote za collaboration, business, matangazo ni cheki kupitia WhatsApp namba ya 0686244392. Lakini pia unaweza ukanipata TikTok na Insta kwa kutumia jina hilo hilo la E7 Pass. Twende sambamba na hii hapa Hearts in Between. Sasa ile mchizi ametoka kumpeleka Angela ofisini, njiani alikutana na mdada muuza matunda. Huyo mrembo jina lake anaitwa Amarachi. Mchizi alienda pale kwa ajili ya kununua matunda. Wakati mrembo akamwambia kwamba machungwa yangu ni matamu sana, hebu chukua ile hapo jaribu uone. Mchizi ile kujaribu mara moja mara mbili, Amarachi akamwambia unaonaje utamu? Mchizi akasema kweli machungwa yako ni matamu sana. Kisha akamuuliza unaelekea wapi saizi? Amarachi akamwambia naelekea huko kwenye makutano. Mchizi akamwambia basi twende nikupe lift. Amarachi matunda yake wakaingia kwenye bajaji. Sasa usiku mrembo Angela alikuwa amelewa chakali, ana stress ya kuachana na boyfriend wake, kabidi amtafute dereva kibajaji Osasi. Basi mchizi akamfikisha Angela mpaka nyumbani, alimkuta mama yake Angela yuko pale sebuleni, akauliza nini kinaendelea. Mchizi akasema nafikiri itakuwa amelewa sana. Wakati huo Angela alikuwa akicheka tu, pombe imemkolea kichwani. Osasi akasema nilimkuta yuko nje ya baa akiwa amelewa chakali, ndio maana nikamchukua kumleta hapa nyumbani. Kisha mchizi akasema basi ngoja mimi niende. Mama akamuuliza unaitwa nani? Mchizi akasema naitwa Osasi, ubarikiwe sana. Mchizi akashukuru na kumwambia simu yake na vitu vyake nimeweka kwenye mkoba wake, kisha kuondoka. Sasa kesho yake asubuhi rafiki yake Angela Simi alimpitia rafiki yake Angela akasema, yaani yule mpuzi Mungu atamwadhibu kwa kile alichonifanyia. Simi akasema Mike amezingua sana. Angela akasema mtu twende zetu kwanza, tumeshachelewa. Sasa Angela baada ya kutoka ofisini na kumaliza mambo yake yote ya kazi alimuita Osasi wajiongee. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya kumshukuru kwa msaada aliompatia usiku wa jana. Mchizi akamwambia nashukuru kwa sasa unaonekana vizuri, maana jana ulikuwa uko chakali. Hebu kwanza hebu niambie shida ni nini hadi ukawa umelewa namna ile? Mrembo naye akamficha mchizi kwa kusema nilivibrate tu na happy birthday ya rafiki yangu. Mchizi naye akasema nilizani kwamba utakuwa umeumizwa na mwanaume, lakini hata hivyo angalia hilo kwako haliwezi kutokea kwa sababu wewe ni mwanamke wa kipekee, una moyo kama malaika. Cha pili wewe ni mzuri, lakini pia kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama wewe. Sikia, naamini kwamba utampata mwanaume atakaye kupenda vizuri, atakaye kuonyesha upendo wa dhati. Angela naye nashukuru sana kwa maneno yako matamu na mazuri ya kunifariji, lakini pia nashukuru kwa kuja jana usiku na kunisaidia, maana sijui hata ningefikaje nyumbani. Mchizi akamwambia wala usijali na kumwaga bai na kuondoka. Mrembo akabaki anamwangalia mchizi. Huko upande wa pili Amarachi alikuwa akifikiria jinsi maisha yalivyo magumu, mara anasikia anaitwa kwa ukali na fundi mkuu. Amarachi, Amarachi, inabidi uondoke, wamiliki wa ile eneo wanakuja sasa hivi. Mrembo akauliza kwamba sasa nitaenda wapi? Jamaa akamwambia toa vitu vyako haraka uondoke. Bado Amarachi akauliza wapi nitaelekea? Mchizi akamwambia mimi sijui, inabidi tutoke hapa, nilikupa kama msaada na sasa inabidi uondoke. Amarachi alizidi kumsifu fundi mkuu, angalia namna ya kuweza kumsaidia, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Huku upande wa pili Angela alimpigia dereva kibajaji Osasi na kumwambia hayo Osasi, kuna address eneo nitakutumia, naomba kesho jioni saa 1 tuonane, ila naomba uvae vizuri na upendeze. Kisha akamtakia good night. Na hisi mpaka hapa Miss Angela kuna kitu anakitaka kwa mchizi. Baada ya kuenjoy sana, mchizi akamwambia nashukuru sana kwa siku nzuri ya leo. Angela naye nashukuru nimeenjoy pia. Wakaangaliana, mchizi akasema ngoja niende. Mrembo akamshika mkono Osasi akamwambia nahisi nakupenda, nilikupenda toka siku ya kwanza nilipokuona, nakupenda sana. Yaani toka ile siku niliponisaidia akili yangu imekuwa kikufikiria wewe Osasi, ukweli nakupenda na nakuhitaji. Mchizi naye nakupenda pia, wewe ni mwanamke mzuri, unavutia na kila mwanaume anahitaji kuwa na wewe, lakini Sasa nadhani mimi sio mwanaume sahihi kwako. Mrembo akauliza kwa sababu ya pesa? Mchizi naye bila shaka. Mrembo naye na pesa za kutosha. Mchizi akasema hapana, nahitaji niwe na pesa zangu mwenyewe. Sihitaji mwanamke akuwa ananipatia kila kitu ninachokuwa nahitaji. Unajua nini? Unaweza ukanipatia muda wa kuweza kufikiria. Mrembo Angela akamtazama kwa kuchoka, huku mchizi akamwambia usiku mwema na kumjibu usiku mwema pia. Kesho yake asubuhi na mapema mtu na rafiki yake wakakutana kwa ajili ya kupashana umbea. Simi alimkuta rafiki yake akiwa na maumivu analia tu. Anasema kwamba nimekataliwa na yule mwanaume. Simi alishangaa, amekukataa? Inawezekanaje kukataa mwanamke mrembo kama wewe wakati una kila kitu? Angela naye akasema hata sijui ni kwa nini. Simi akamwambia, kweli unampenda ule mkaka? Ndiyo. Sasa unabidi ukazane kupambania penzi lako. Sikia, una kila kitu hapa ndani, wewe ni binti tajiri, unabidi upate mwanaume anayekupenda. Lakini pia angalia usije ukajishusha sana hadi ukajisahau wewe ni nani. Angela naye ina maana kuwa CEO mkubwa wa kampuni kama ile afu nakosa mwanaume anayenipenda kwa dhati. Rafiki yake Simi akamwambia, tulia rafiki yangu, mbona wewe mwanaume utampata tu. Kisha akamwambia aje karibu kumtuliza. Sasa siku nyingine tena binti alimuita Usasi kwenye gari yake. Mchizi akamsalimia, binti akasema una shida gani? Mchizi akasema yuko busy. Mrembo akasema uko busy au unanikwepa tu? Mchizi akamwambia Angela, siwezi kukupa kile kitu unachotaka, nisamee sana. Mrembo akauliza je, unanipenda? Mchizi naye nakupenda, ila mrembo akauliza tena unanipenda au la? Mchizi naye kukupenda au kutokukupenda hayo ni maamuzi binafsi, tafadhali nipe muda kwanza. Na hii yote inasababishwa na historia ya familia yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano, na hao wote wananitegemea mimi. Wawili wako chuo kikuu na wote nawalipia ada. Nahitaji nimsaidie mama yangu, na hilo ndilo jambo la msingi sana kwangu. Sitaki mwanamke atakayenihudumia kwa kila kitu, kwani atanifanya nisionekane mbele za watu mimi ni mwanaume. Angela akamwambia Osa. Mchizi akamwambia baba yangu wakati nakuwa alikuwa akimtegemea mama kwa kila kitu, yani alikuwa kakaa mama ndo anashughulika katika kunihudumia mimi. Yani kwenye familia yetu mpambanaji alikuwa ni mama wala sio baba. Sasa sitaki na mimi ije kuwa kwangu hiyo. Angela akamwangalia mchizi kisha akamwambia kwa hiyo unipende kwa sababu hiyo? Mchizi akamwambia hapana, mimi nakupenda na najua nini unahitaji, na huo ndio ukweli Angela. Mrembo akamwambia unanipenda ila kwa sasa hujiwezi, si ndio? Mchizi akamwambia kwa sasa haitawezekana, samahani sana. Mrembo akamwambia usiku mwema. Sasa baada ya hapo siku yake iliyofuata jamaa akiwa kijiweni akawa anampa bali rafiki yake. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelewana kwa sababu jamaa anaonekana anachezea bahati. Hapo mchizi wake alikuwa anamwambia kwamba huko hapa kijiweni unatafuta pesa na wewe pesa unaichezea imekuja mbele yako. Sikia maimeni, kila mtu Mungu kampangia njia ya kuweza kutokea, na wewe usikute hii hapa ndio njia kwako ya kuweza kutoboa maisha. Sasa siku iliyofuata mchizi akiwa kwenye mishi yake mbeleni akamwona mdada muuza machungwa akiwa na mawazo yale mbaya. Kwa sababu anamfahamu Amarachi, alisimamisha pale bajaji yake kuweza kumuuliza. Wakati wa Amarachi alikuwa akifuta machozi. Mchizi akamwambia amwambie kile kitu kinachomfanya atoe machozi mchana huu. Basi akamvutia pembeni ili aweze kumsimulia mkasa wote. Amarachi akafunguka pale kila kitu kwamba shida ni sehemu anapokaa mwenye nyumba amemtimua. Osasi akachoka akasema kwamba kweli duniani matatizo yanazidiana. Amarachi akasema kwamba hata sielewi, usiku naingia na sijui nitaishi wapi. Ila mchizi akamwambia kwamba tatizo lako linaweza kulitatua. Amarachi alishtuka sana. Akamwambia mniambie. Mchizi akasema kwamba inabidi uhamie kwangu, niko peke yangu, mdogo wangu ameenda chuo. Ili swala lilikuwa gumu kidogo kwa Amarachi, akifikiria kwenda kuishi nyumbani na mwanaume kwa umri huu hawezi kabisa. Mchizi akasema si umesema wewe hauna baba wala mama na hauna sehemu ya kwenda? Amarachi akasema hata kama ni mwema, lakini hicho kitu kilicho ndani ya suruali yako kikiinuka lazima utanishika tu. Mchizi akasema wewe unijui tu, mimi ni mtu mzuri, unanijua na kujua japo ni kwa muda mfupi, ila kama hutaki poa. Amarachi akamuuliza unaenda wapi sasa? Naenda nyumbani kwangu. Basi Amarachi ilibidi tu kukubali kwenda kuishi na mchizi. Sasa kuna hii hapa siku tena Osasi akiwa kwenye misha yake ya kila siku, leo kuna mdada ameshuka kwenye bajaji, jamaa akamwambia kwamba subiri lady, kuna mkoba wako umesahau hapa. Ili mdada kuangalia hivi anasema ngoja kwanza niangalie dola yangu. Ile kupekenyua pekenyua akasema kwamba dola yangu siioni, hivyo jamaa ameiba. Huyu binti amekomaa ile mbaya, nirudishie hela yangu la sivyo na kupigia kelele ya mwizi. Mchizi akampongeza kwamba unajua sana kuigiza. Wewe kaka, sikujui wala unijui, naomba nirudishie hela yangu haraka, la sivyo nakupigia kelele ya mwizi hapa. Sikuachi uondoke na kwa pia. Hivi wewe binti utakuwa umerukwa na akili, nitakuibiaje mkoba ulikuwa umeshika wewe? Je, wakati nilipokuwa nimeshuka, jamani mwizi huyu hapa, kaka mwizi, kaka mwizi, sikuachi uondoke, naomba ulipe hela yangu. Basi kweli kwa zile kelele nyingi watu waliweza kujaa na kumshushia kipigo ile mbaya mchizi kama mwizi. Msaada wake ukawa ni maaskari. Muda kidogo ulipita, Angela akaenda pale kituo cha polisi akaongea nao na kuacha kiasi cha pesa ili jamaa aweze kuachiliwa. Kwa wakati huo Angela anaonekana kuwa mwema sana kwa mshikaji, ila lengo lake kubwa ni kwamba anahitaji kuwa naye kimapenzi. Mchizi alimshukuru sana Angela kwa moyo alionao na kuweza kumsaidia katika huu wakati.
Lakini mrembo anasema kwamba mimi nimekusaidia kwa moyo wangu wote, lakini wewe utanilipa nini mimi? Sasa sikia, wala hauna cha kunilipa zaidi ya upendo wako tu. Mchizi akasikitika na kumwambia kwamba Angela, mimi nimeshakwambia toka mwanzo, sina moyo kwako. Unajua sasa mimi nakupenda sana, tafadhali nifanye kujihisi kama mwanamke kwa siku ya leo tu. Sasa akajifanya kukaza mbele ya Angela, akamwambia kwamba mimi sina cha kukupa kama nilivyokuambia. Angela akawaka pale mbaya, kwa nini jamaa ashindwe kumpa utamu wakati yeye amemsaidia kutoka jela? Akamwambia kwamba unakuwa kama mwanaume ambaye hana shukrani, nimekusaidia kule kutoka jela, unajua nimelipia kiasi gani kule hadi umetoka. Sasa hauna shukrani wewe. Sawa, kama hutaki kunila tumia mlango wa nyuma kuondoka. Kisha mrembo akaondoka pale akimwacha mchizi hana jibu. Sasa baada ya Osasi kurejea nyumbani alimkuta Amarachi akamsaidia kumkanda baadhi ya vidonda. Basi siku kadhaa ziliweza kupita na maisha yakaendelea. Sasa kuna hii hapa siku jamaa alikuwa akilalamika sana kuhusiana na Angela. Yaani kila siku amekuwa akimsumbua mara kwa mara. Jamaa anasema kwamba nimeshamwambia kwamba mimi sikutaki, lakini bado anaendelea kunisumbua tu. Amarachi akamwambia kwamba inaita tena mpokelee. Jamaa akasema hapana. Yaani unasikia? Yeye kila siku watu kukutana naye macho yake yako kimapenzi tu. Amarachi naye, kwa nini usimpe kitu anachokihitaji? Mchizi akamwambia sikia, siwezi kuwa kimapenzi na mwanamke ambaye akili yake inawaza mapenzi tu. Yaani ni muda wote ukimwona tu amekaa kiseksi. Amarachi akamwambia kwani hapo shida inakuwa ni nini? Mchizi akamwambia kwamba shida ni kwamba mimi simtaki wala simpendi. Sasa usiku ukifika mchizi analala chini alafu kitandani analala Amarachi. Leo mrembo alimwonea huruma Osasi na kumwambia apande juu kitandani. Na kisha Amarachi akachukua mto na kumwambia mshikaji, unaona huu mto? Hautaki ukavuka hapa. Basi na maisha yakaendelea kinamna hii hapo. Kuna hii hapa siku mchizi alikuwa akijiandaa kutoka kwenda kwenye mishe zake za kila siku. Ile anatoka akakutana na Angela, alishangaa sana kumuona. Wakati Osasi amedua akijiuliza Angela amefahamuje anapoishi, Angela alikuwa akitiririka. Lakini mchizi akamwambia kwamba sikia Angela, nimeshakwambia tayari, mimi sina chochote ninachoweza kukupatia wewe. Akamwambia kwamba Osasi, naomba ufikirie sana kuhusiana na hisia zangu, usizitelekeze. Kisha mrembo akawa ameondoka kinamna hiyo. Sasa tunatupa hadi upande wa pili kwa Angela na mama yake. Wakati mama yake Angela alikuwa akimwambia binti yake anataka kuuza haraka iwezekanavyo kampuni. Sasa hiyo kampuni Angela anaamini kwamba ni urithi pekee wa baba yake, hivyo hawezi akaiuza. Inasemekana kwamba Angela anaye dada yake na huyo ndiye anayestahili kulisi hiyo kampuni. Sasa huyo dada yake Angela ni nani? Tule pause kidogo mtu wangu, kisha turejee kuja kuimalizia hii hapa ngoma. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare channel ya E7 Pass. Tunakuja tena kama hivi.